Kula sasa. Kula. Kula, kula, kula. Kula. Wewe unataka kula wewe? Si unapenda kula wewe? Si unapenda kula? Kula.
Nafsi yangu imenionya nisikulaumu kwa kuwa hujui ulitendalo. Nachojua mume wangu unanipenda na mimi nakupenda pia. Ni kweli nyakati nzuri hujenga ndoa, lakini nyakati ngumu huifanya ndoa kuwa imara. Nitapambania ndoa yangu hata nikionekana mjinga, sina akili, nimeishiwa, mimi punguani, na hata nikionekana king'ang'a, mimi sijali. Nitailinda ndoa yangu hata nikitakiwa kupigana, nitapigana.
Ulikuwa unaongea na nani? Alafu kibaya zaidi unaongea kwa furaha kabisa. Kwa maana hiyo kuna mtu mwingine ambaye anaweza kukupa furaha tofauti na mimi, si ndivyo?
Wewe simu zangu zinakuhusu nini? Mm? Nimeshakuonya mara nyingi sana Sabra, sitaki unifuatilie. Niache huru na maisha yangu. Simu zangu hazikuhusu.
Simu zako zinanihusu na nitakufuatilia mpaka dakika ya mwisho kwa sababu wewe ni mume wangu.
Mm. Vizuri sana. Mm. Unaweza kumbe kuinua mdomo na kunipayukia, si ndio? Mm? Kwamba kumbe ni mwingi wa mdomo wewe. Sasa nisikilize kwa makini. Kama utaendelea kunifuatilia, umeona hii sura itabadilika zaidi ya hapa. Elewa, tambua, jua kwamba sihitaji usumbufu kwa sasa. Akili yangu inahitaji utulivu zaidi. Alafu nikwambie kitu kimoja, mwanaume hatulizwi kwa kelele. Mm. Unahisi hiyo ndio dawa ya kupiga kelele, lakini nataka nikwambie ndio unaharibu zaidi.
Ninakupenda sana mume wangu, sana sana, na unajua ninapata wivu kuona kwamba kuna mtu mwingine anaweza kukupa furaha tofauti na mimi, haijalishi ni jinsia gani.
Pole sana, pole sana Sabra, lakini unapaswa uzoee hali hiyo kwa sasa. Unapaswa kuzoea hali hiyo kwa sasa, na kila kitu humu ndani nadhani ni kipo. Nitatimiza majukumu yangu yote kama mume kwako. Sasa punguza maneno maneno.
Mame mume mume wangu, mume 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 wangu, maumivu ya mapenzi yanauchoma moyo. Mume wangu, nipe tabasamu na joto lako.
Wanangu, mimi nimewaita hapa, kuna jambo nataka tuongee kidogo. Baba, huyu mwenzio ndo mara ya kwanza kubeba ujauzito, na ujauzito una mambo mengi, lazima utaona mabadiliko.
Naam mama.
Ataanza kuwa kiburi huyu, jeuri, yaani lazima utaona tu mabadiliko tofauti na alivyokuwa hapo awali. Huo ndio ujauzito unavyokuwa baba. Kwa hiyo mimi ninachoomba muishi kwa amani na upendo, na kama kuna tatizo sisite kuniambia, niambieni, mimi ndo mama yenu. Mwanangu, unajua kwa sasa sisi sote tunatakiwa tumwangalie mkeo, maana kama tutamwangalia vizuri huyu, huu ujauzito unaweza ukaharibika, alafu tutapata hasara wote, maana mpaka na mimi nitaingia hasara. Kwa cha msingi mwanangu, unatakiwa umvumilie. Hii hali inahitaji uvumilivu mkubwa, wala hata usimfokee, yani hataki kuwa na hasira huyu. Nilikuwa naomba babangu tujitahidi kukaa naye vizuri.
Sawa mama, niseme tu kwamba nimekuelewa na ushauri wako tutafanyia kazi.
Maumivu ya mapenzi yanauchoma moyo. Mume wangu, nipe tabasamu na joto lako. Mume wangu.
Eh. Baby, mambo mazito haya unanifanyia eh? Tokea nioe sijawahi kufanyiwa vitu kama hivi eh.
Nafurahi kusikia hivyo bebi wangu, yaani najisikia fahari sana unavyojisikia amani ukiwa na mimi.
Ni kweli lazima nikupe sifa zako. Kiukweli unanipa raha hapa, najisikia vizuri kabisa. Kwa weekend kama hii mtu unatakiwa ufanyiwe vitu kama hivi kidogo bana, tunavionaga kwenye ma TV tu hivi eh?
Karibu bebi wangu, mimi ni wa kwako, alafu chochote utachokihitaji niambie, nitakufanyia mpenzi wangu, niko hapa kwa ajili yako.
Unajua, pamoja na udaktari wangu wote, lakini sijawahi kupata tiba maridhawa kama hii unayonifanyia hapa. Mwili wangu naona kama umezaliwa upya hivi eh.
Sawa kipenzi changu, nakupenda sana.
Asante, nakupenda pia mama eh? Ah, ah.
Mama,
Ona mwanangu, unajua kwa muda ambao nimekaa humu ndani kuna kitu nimekigundua. Nimegundua wewe na mume wako hamko sawa.
mama, mbona tuko sawa tu mimi na mume wangu?
Unaona mwanangu, mimi mtu mzima, mume wako namjua jinsi alivyokuwa zamani na sasa hivi ni tofauti kabisa. Mume wako namjua ni mcheshi sana. Hebu niambie binti yangu, umemkosea nini mume wako?
Hapana mama, mimi sijamkosea mume wangu, nipo naye sawa tu, ila yeye ndo amebadilika na sijui kitu gani kimembadilisha.
Hebu nikuulize kitu binti yangu, hivi na mume wako huwa mnashikiana simu? Usikute kuna kitu amekiona alafu wewe hujui.
Hapana mama, mume wangu huwa hashiki simu yangu, na hata akishika hamna kitu kibaya mama.
Kwa kuwa niko hapa mimi kwa wakati huu, nitachunguza ili nijue tatizo ni nini, na kama kuna kitu kimejificha cha siri kinaweza kikaathiri maisha yenu ya ndoa.
Hapana mama, hilo wala lisikusumbue. Mimi ninachojua mume wangu amebadilika kwa sababu ya uchumi tu. Unajua kwa sasa tangu matatizo yametokea, mume wangu yupo tu nyumbani, kwa hapendezwi na haya maisha yetu tunayoyaishi hapa nyumbani.
Hapana, kipo kitu tu ambacho wewe umemfanyia mumeo, alafu mumeo hataki kusema. Mwanangu, sasa hali hii ikiendelea inaweza ikaleta hatari kubwa sana katika nyumba yenu.
Bila shaka kuna jambo, maana wewe uishiwi hofu na kutapatapa. Rona, hebu relax bana. Hivi ujue hii hali yako haitaki hekaheka.
Alafu Fasda, unachukulia kuwa mambo ni mepesi kabisa, wakati nyumba yangu huku inawaka moto hadi natamani ningekuwa single.
Acha kukufuru shoga yangu. Hivi unajua ugumu wa kuwa single wewe? Yaani kuwa single ni kama mtu anayefanya kazi za viwandani. Yaani kuwahi kwako ndo kupata kazi, lakini kuwa na mume ni kama mwajiriwa tu.
Hebu tuachane na hayo. Unajua hadi mama ameanza kushtukia mchezo.
Unasemaje Rona? Kivipi tena? Unajua unayemwongelea hapa ni mama, tena aliyekuzaa na anakujua vizuri.
Ndiyo najua, yaani sasa hivi ananifuatilia sana, amekuwa na maswali ya mtego mtego kwangu.
Rona jamani, na wewe shida yako unaonyesha hofu machoni mwako, na ndio maana mtu mwenye uwezo wa kuyasoma macho ya mtu anajua siri iliyoko kifuani mwako.
Sasa nifanyeje mimi jamani?
Piga moyo konde, alafu kuwa jasiri. Na kitu kingine, hivi unajua hicho kisamu chako kilikuja hapa kwangu
Alikuja kwako kufanya nini?
Eti kuniuliza kuhusu huo ujauzito wako, na kama unavyonijua na domo langu, nimemchamba nimemsuuza. Kama nimekukosea nisamehe tu shoga yangu, sikuweza kuvumilia.
Hivi Usamu ananitaka nini mimi? Na namfuata huko huko.
Wapi tena Rona? Rona, Rona, hivi unajua kwamba hali yako haitaki hekaheka?
Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishirikiana furaha na shida za maisha. Siri zote walizifungua bila hofu moyoni, bila kujua mmoja alikuwa na tamaa moyoni. Akamwona mume wa shoga yake kwa tamaa,
Mwanangu.
Naam mama.
Natamani tuongee jambo kidogo, ndio maana nimekuja hapa, nataka tuongee baba.
Karibu.
Unajua mwanangu, mimi kwa muda ambao nimekaa hapa ndani nimegundua kuna kitu, yaani wewe na mke wako hamko sawa. Niambie baba, kuna nini? Kama kuna jambo lolote lile niambie mimi. Mimi yule ndo mama yake na mudu, hata kumchapa hapa naweza nikamchapa. Niambie baba, kuna kitu gani?
Hapana mama, tupo sawa. Mimi na mke wangu hatuna tatizo lolote.
Hapana, kwa jinsi ninavyokujua wewe na binti yangu mna utofauti mkubwa sana. Sasa mwanangu, ndoa haihitaji siri. Kama utaweka siri katika ndoa, yanaweza akatokea madhara mwanangu. Ni heri ukasema, mimi ndo mama, niko hapa, niambie. Na kwa bahati nzuri mwanangu, mimi nawajua nyinyi vizuri, yaani hakuna mnachoweza kunificha. Mimi ndo mama yenu, wewe niambie mwanangu, kuna kitu gani?
Ah, mama, Rona ni mke wangu na nina miaka mingi sana nipo na yeye sasa hivi. Kwa hiyo sidhani kwamba kuna jambo ambalo naweza kuogopa kumkanya. Naweza kumdhibiti vizuri kabisa.
Haya mambo ya siri mwanangu, ndio yale matukio tunayosikia kwenye vyombo vya habari, kwenye ma TV, kamkata mkewe, kamchoma kisu, kamkorogea sumu, sehemu za siri hakuna. Mambo haya ya siri unaweza kuyaficha. Niambie mwanangu, usikae na kitu kwenye moyo wako. Nieleze, mimi ndo mama yenu. Na kama mimi unaniogopa mwanangu, basi mtafute mtu mkubwa, mwambie maneno haya. Kuna mshenga, kuna mjomba wake, babake mdogo, wote hao unaweza ukawaambia. Usikae na kitu kwenye moyo wako mwanangu.
Ah, mama, nafikiri kila mmoja anajua ni jinsi gani nampenda mke wangu. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote lile, na endapo kama lipo, basi wakati wake wa kulisema bado.
Oh, yeah. Fake chance. Ooh,
Sawa. Haya baba, mimi sina la kusema tena.
mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishirikiana furaha na shida za maisha. Siri zote walizifungua bila hofu moyoni, bila kujua mmoja.
Hivi wewe Sam, ni mara ngapi nimekwambia kuwa mimi ni mke wa mtu eh? Unanitangazia kwa watu kuwa hii mimba ni yako. Mara ngapi nakwambia mimba sio yako eh? Mara ngapi nimekwambia mimba sio yako Samu?
Umefikia kunipiga au sio? Wakati tuna enjoy wote ilikuwa niko sahihi. Sasa hivi ndo nakosea, si ndio?
Mimi ni mke wa mtu Samu.
Mke wa mtu kitu gani wakati wote ulikuwa sio mke wa mtu?
Kiukweli shemeji, nimechoka kwa haya ambayo ananifanyia ndugu yako, nimechoka kabisa.
Maumivu ya mapenzi yanauchoma
Sio wa kunisikiliza, sio wa kuwahi kurudi nyumbani, sio wa kula nyumbani. Imefikia mahali ananipiga na chakula usoni.
nipe tabasamu na joto lako.
Imefikia mahali ananyanyua mkono wake na kunipiga. Shemeji, mume wangu sijamzoea hivyo. Hii njia anayonipitisha sasa hivi ni ngumu shemeji yangu. Yaani nimechoka, nimechoka. Na hisia zangu zinanituma kabisa. Yaani kama vile ana mwanamke wa nje. Yaani shemeji, hata simu zake sizielewi kabisa. Amekuwa msiri kwenye kila kitu katika maisha yetu. Hatujawahi kuwa hivyo kwenye ndoa yetu. Nakuomba sana shemeji yangu unisaidie. Hamna mtu yoyote ambaye anaweza kumsikiliza tofauti na wewe. Hebu nakuomba kaa na ndugu yako basi.
Pole sana shemeji, najua kama unajisikia vibaya sana, lakini kwa hii hali ilipofikia inabidi tu nikwambie ukweli.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, yeah. Fake charm. Fake charm. Mapenzi si kila yanayoonekana ni ya kweli. Walikuwa marafiki wa karibu sana, wakishirikiana furaha na shida za maisha. Siri zote walizifungua bila hofu moyoni, bila kujua mmoja alikuwa na tamaa moyoni. Akamwona mume wa shoga yake kwa tamaa, akasahau urafiki wa miaka na miaka. Akamtuma mdogo wake kufuata njia ya giza. Limbwata likatumika kuvunja